Shalom, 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 mpendwa msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kipindi hewani ni kipindi cha Neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Na hewani unakuwa nami Sabina Geleja, na katika studio hizi ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika kwa takriban dakika 59 zijazo, tukisema karibu sana usafiri pamoja nasi katika Taa ya Miguu. Tuombe. Mungu uliyetamalaki katika uumbaji wako wote, tuko tayari kukusikiliza. Nena nasi ili jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Msikilizaji hewani, kama nilivyokwisha kutambulisha, ni Taa ya Miguu ambayo katika siku hii ya leo inakuletea somo linalosema heshimu zamu yako na kuifanya. Heshimu zamu yako na kuifanya. Kwa nini tunapaswa kuheshimu zamu zetu na kuzifanya? Labda utashangaa, zamu ndiyo zamu. Maisha yetu juu ya uso wa dunia yameratibiwa na Muumbaji, yameratibiwa na Mungu mwenyewe katika utaratibu wa zamu. Kila kitu kina zamu yake. Kila kitu ambacho Mungu alikifanya na kikawepo juu ya uso wa dunia, na hata kama baadaye ni mikono ya wanadamu ilifanya, ujue kwamba iko zamu. Haleluya. Sasa kuna kuja umuhimu wa kila kitu kujua zamu yake, wa kila mtu kujua zamu yake, ili aweze kuiheshimu hiyo zamu na aweze kuifanya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tutaenda kuona katika somo hili kwamba kutoheshimu zamu, kutoifanya zamu, kunaleta mgongano, kunaleta uharibifu. Zamu isipoheshimiwa, iwe ni zamu ya mtu, iwe ni zamu ya kitu, isipoheshimiwa lazima kutatokea mgongano katika maisha. Utaratibu wa maisha hautaenda vizuri. Lakini pale ambapo zamu inaheshimiwa na inafanywa na mwenye zamu, utaona kwamba maisha yanakwenda vizuri. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Usikate tamaa, utaelewa tu tunaelekea wapi na Roho Mtakatifu anaelekea wapi. Sasa tumetoka kusema kwamba Mungu aliuweka kila uumbaji wake katika zamu. Tunajua kwamba cha kwanza alitamka iwe nuru. Nuru iko kwenye zamu. Iko kwenye zamu ya kuangaza. Nuru ikitoweka wakati ambapo inatakiwa iwepo, unajua kwamba tayari ni tatizo. Nuru ikizima pale ambapo inatakiwa iwepo, imulike, unajua kwamba ni tatizo tayari, kwa sababu si mahala au si wakati wa giza. Haleluya. Giza nalo lina zamu yake. Giza nalo lina zamu yake. Utashangaa, giza tena lina zamu. Ukisoma Zaburi ya 35, Zaburi ya 35, mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema, waaibishwe wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma wafadhaishwe Wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Haleluya. Unaweza ukaona giza, kumbe lina zamu yake. Giza linaweza kutumika kama silaha dhidi ya adui. Adui anayekufuatilia wewe isivyo halali. Unatumia giza au giza linatumika kuwa ni silaha ya kukulinda wewe. Haleluya. Inakuwa ni silaha ya kumchelewesha adui asikupate. Haleluya. Kwa giza nalo lina zamu yake kwa kutegemea mahali, kwa kutegemea matukio. Giza lina zamu kama silaha. Unaposoma kwa habari ya safari ya wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ya 14, kitabu cha Kutoka sura ya 14, ukianzia mstari wa 19 tutamalizia wa 20. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Unaona, katika hii safari Mungu akahamisha ile nguzo mbele, nguzo ya wingu akaipeleka nyuma ya jeshi la Israeli, kwa maana kwamba ikakaa katikati ya jeshi la Israeli na majeshi ya Farao ya Wamisri. Ilipokaa pale upande ule wa Waisraeli ikawa inatoa nuru ile nguzo, upande wa Wamisri ikawa inatoa giza. Haleluya! Nguzo ni ile ile, bahari ni ile ile, njia wanayopita ni ile ile, safari ni ile ile, kwamba wanavuka bahari ya Shamu. Lakini upande mmoja nguzo imekuwa nuru, upande mwingine ni nini? Ni giza, kwa sababu ni upande wa maadui. Yamkini wako maadui wanaokufuatilia, hujajua namna ya kupambana nao. Leo taa miguu na kufungua ufahamu kwamba unaweza ukatumia giza kuwapiga maadui zako na kuwafanya washindwe kukufuatilia. Wewe unatamka tu kwamba nafungulia ghala za giza kwenye njia za maadui wanaonifuatilia. Giza na utelezi unamimina pale, adui anahangaika kwenye giza, wewe umeshavuka. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo kila kitu alichokifanya Mungu kina zamu yake. Aliweka jua na mwezi. Unaposoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 18 pale, hatutasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 18, unakueleza habari ya nini? Zamu ya jua na mwezi. Mungu aliweka jua litawale mchana, akaweka mwezi utawale usiku, kuiangazia dunia, lakini pia kuweka tofauti ya majira na nyakati. Hiyo ni zamu ya jua na mwezi. Viumbe wa majini wana zamu yao. Mimea na matunda ya matunda na mizizi ina zamu yao. Haleluya! Hakuna kitu ambacho hakina zamu, na hizo zamu tunasema lazima ziheshimiwe, na kila zamu isimame katika nafasi yake na kufanya ile zamu. Haleluya! Zamu ya samaki ni kwenye maji, iwe ni bahari, iwe ni mto, iwe ni ziwa. Baharini tunawapata changu, tasi. Tukija kwenye maziwa tunapata sangara, sato. Tukija kwenye mito tunapata perege, kambale. Yaani samaki katika ujumla wake zamu yake ni kwenye maji. Nikuulize msikilizaji, ukienda mahali unatembea ukakuta mtu ana kikapu pembeni, ana jembe, anachimba ardhini, anatoa samaki akakupa, utamkubali ule samaki? Anamchimba ardhini anasema pale ndio anatoa samaki, utakubali? Yaani ardhi, sio hata kwenye matope, ardhi kavu anachimba na kweli anatoa samaki, utamkubali ule samaki?
Kiukweli hutamkubali, kwa sababu ardhini sio zamu ya nani? Ya samaki. Yaani pale wewe utaona tu hapa kuna mazingaombwe. Shujaa msalaba inuliwe. Kila kitu kina zamu na zamu ile lazima iheshimiwe. Yaani ile zamu isipokuwa katika nafasi yake, tunasema lazima kutatokea mtafaruku. Yaani kuna kituko fulani. Haleluya. Zamu ya mihogo ni ardhini. Zamu ya mapapai ni kuning'inia juu ya mpapai. Tutaishangaa mihogo ikianza kulalamika kwamba sisi tumechoka kufunikwa na udongo huku chini. Mbona wenzetu mapapai wanapunga upepo huko juu? Hebu na sisi basi, mtutoe huko ardhini na sisi tuanze kuning'inia juu. Utaning'inia wapi juu na we ni muhogo? Zamu yako ni ardhini. We huijui adha anayopata mapapai kule juu kwa kuning'inia. Hujui. Wako watu wengi wa namna hiyo, zamu yao ni mihogo huko chini kwa chini, lakini wanaanza kuonea wivu mapapai juu ya mti. Mwenye sikio na asikie. Makanisani, kwenye idara za serikali, kwenye makampuni, kuna watu ambao wako kama mihogo, wanaonekana wako tu huko chini, hakuna anayewajua. Kuna huduma zingine ni kama mihogo, iko chini, imefunikwa huko, hakuna anayewajua. Kuna wanaoning'inia juu, wanaonekana hawa ndio watumishi wa Mungu. Kwa sababu nini? Wao ni mapapai, wanaonekana kule juu wakining'inia. Zamu lazima iheshimiwe. Wewe fanya zamu yako. Tukikuta mihogo inaning'inia juu ya mti, hatutakula hiyo mihogo, ni kituko. Kwa sababu zamu ya mihogo sio kuning'inia juu ya mti. Zamu ya mihogo ni kukaa chini ya ardhi na kufunikwa na udongo. Na tukikuta mapapai yanachimbwa chini ya ardhi, ni kituko, hatutakula hayo mapapai. Kwa sababu zamu ya mapapai ni kuning'inia juu. Tunatarajia papai tulikute likining'inia juu ya mti. Halo? Zamu lazima iheshimiwe. Wewe fanya zamu yako. Usianze kulilia kuning'inia juu ya mti kupunga upepo. Wewe unaujua upepo adha yake. Mungu alijua akakuweka huko chini ya ardhi, akasema wewe utakuwa muhogo, utakaa huko chini. Na utashangaa zamu ya muhogo huko chini. Muhogo Mungu ameuvika mavazi ndugu. Ukiuchimba muhogo ukautoa, afu ukatoa koti lake la kuna kama kamtandio kajuu kepesi kepesi hivi, ukatoa kale, afu kuna liblanketi lizito linafuata, ukatoa lile. Ndani muhogo ni msafi kupita maelezo. Muhogo ni mweupe, lakini si ulikuwa chini ya ardhi. Halo? We muhogo unayelilia kuwa kama papai. Unafikiri papai limevikwa kama muhogo? Shujaa msalaba inuliwe. Tunazungumzia zamu. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Kila alichokiumba Mungu akakiweka juu ya uso wa dunia kina zamu yake. Mungu akamuumba mwanadamu, Akamweka viungo mbalimbali. Wewe hapo ulipo ukijitazama, mwili wako una viungo mbalimbali. Kila kiungo kina zamu yake na kina sehemu yake. Sikio pale lilipo kazi yake ni kusikia au kusikiliza na kusikia. Macho pale yalipo ndio mahali pake, kazi yake ni kutazama na kuona. Haleluya. Miguu pale ilipo ndipo mahali pake. Yaani kila kitu kiko kwenye zamu yake. Kila kitu. Kuna vitu vinaonekana, kuna viungo vya nje, lakini kuna viungo vya ndani havionekani, lakini navyo vinafanya zamu yake. Kiungo chako kimoja kikiacha zamu yake, kiungo chako kimoja kikishindwa kufanya zamu yake, ujue kwamba mwili wako wote utaingia kwenye matatizo. Ndio maana tunasema heshimu zamu yako na kuifanya pale ulipo wewe kama zamu yako ilivyo. Utakapoacha kufanya zamu yako, utakapozembea kufanya zamu yako, utakapoingilia zamu isiyo yako, ujue tayari umeshavuruga utaratibu wa maisha. Haleluya. Kila kiungo cha mwili wako kiko kwenye zamu yake. Zamu ya masikio sio zamu ya macho.
Zamu ya figo huko ndani sio zamu ya moyo. Zamu ya mikono sio zamu ya miguu. Zamu ya mapafu sio zamu ya bandama. Kila kiungo kina zamu yake. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Maisha yameratibiwa katika zamu. Zamu ya simu yako ya mkononi sio zamu ya redio. Zamu ya simu yako ya mkononi sio zamu ya kipaza sauti. Kila kitu katika dunia hii kimeratibiwa katika zamu yake. Zamu ya maji sio zamu ya maziwa. Shujaa msalaba inuliwe. Zamu ziheshimiwe na kufanywa. Yaani zamu isipoheshimiwa, kitu fulani kisipofanya zamu yake, uwe na uhakika kwamba matatizo yatatokea makubwa. Moyo ukiacha kufanya zamu yake ya kusukuma damu, unajua kwamba unaweza ukapoteza maisha. Figo zikiacha zamu yake na kusema mimi nimechoka kunuka mikojo. Si figo kazi yake kuchuja mkojo? Afu figo sikio zikakwambia mimi leo nimechoka, mi tu nanuka mikojo na mi nataka kutoka nje niwe kama masikio. Mbona masikio yanuki mikojo? Afu unakutana na mtu eti figo zimetoka ndani zimechoka kuchuja mkojo, zinaning'inia huko kwenye kichwa cha mtu. Huyo mtu atakuwa mtu wa kawaida? Si unajua ni kituko, utakimbia. Haleluya. Na nini kinatokea figo zikisema kwamba hazitaki kuchuja mkojo, alafu zinakuja kukaa kwenye sikio mba na zenyewe zinataka kuwa kama sikio zikae nje. Yaani ukihama kwenye zamu ukaenda kwenye zamu isiyo yako, kwanza zamu yako hutafanya, kwa tayari umesha athiri mfumo wa maisha. Lakini pia kule unakoenda kujipachika, unazuia zamu ya mwingine, unaizuia zamu nyingine ishindwe kufanya kazi. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ziko faida za kufanya zamu na ziko hasara za kutofanya zamu. Nimekupa huo mfano. Figo zikiamua kuhama kwenda upande kwenye sikio na zenyewe zikakae hapo, maana yake kwamba figo zenyewe hazifanyi tena kazi yake, sikio nalo haliwezi kufanya kazi yake. Kwa hapo tayari zamu mbili katika mwili wako zimeshaathirika. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunazungumzia zamu. Taa miguu leo inasema heshimu zamu yako na uifanye. Unapoacha kufanya zamu yako umeshavuruga utaratibu wa maisha. Mungu ameyaweka maisha yetu katika zamu. Waza juu ya kila kitu, utakuta kiko katika zamu. Zamu ya kiti sio zamu ya meza. Zamu ya kitanda sio zamu ya friji. Kila kitu lazima kifanye zamu yake, ndipo maisha yanakwenda vizuri. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mwaka 2013 binti yangu wa pili kutoka mwisho aliugua ghafla. Anasema tumbo sio linamuuma na nini na nini. Nitakufupishia. Alipokimbizwa, hali yake ikawa mbaya. Alipokimbizwa hospitali ya Aga Khan pale Dar es Salaam. Katika vipimo ikaonekana kwamba kiungo kinachoitwa kwa Kiswahili nadhani kinaitwa kidole tumbo, appendix, eti kilihama kwenye sehemu yake. Yani huko ndani kidole tumbo kikaamua kufanya ziara ya tumbo, kikahama kwenye sehemu yake, kikaenda kikajipachika katikati ya utumbo mkubwa na utumbo mdogo, kikakaa hapo katikati. Yaani pale ambapo utumbo mdogo unaungana na utumbo mkubwa, kile kidole tumbo kikaenda kikakaa hapo katikati. Kwa hiyo matokeo yake kazi za utumbo mkubwa na utumbo mdogo zikawa zimezuiliwa. Akijaribu kula chakula, baada ya dakika 10 kile chakula chote kinatoka tena nje, anakitapika. Yaani hakiendi kokote. Na hivyo akawa na matatizo mawili. Chakula kikiingia kinatoka baada ya dakika 10 na hapati choo kabisa. Choo atatoa wapi wakati chakula hakipenyi kwenda kusagwa? Shujaa msalaba inuliwe. Kidole tumbo kiliacha zamu kikaenda kukaa kusiko kwake. Ninakupa ushuhuda hai.
Suluhisho ilibidi afanyiwe upasuaji. Hasa unatoaje? Unaotoaje kile kidole tumbo ili kirudi kwake? Ikabidi afanyiwe upasuaji kutoa pale kidole tumbo kilipovamia zamu ya utumbo mkubwa na utumbo mdogo, kukiondoa na kukirudisha kwenye sehemu yake. Lakini kwa idadi ya siku ambapo kidole tumbo kilikuwa kimekaa pale, kimeshafanya madhara ya kutosha kwenye utumbo mkubwa na utumbo mdogo. Kwa ukanyanyuliwa ule utumbo mkubwa na utumbo mdogo, kucheki kule chini yake kukoje, wakakuta kiliota kijipu, kwa sababu kidole tumbo kilikuwa kimekaa pale. Jamani, muache kuwa vidole tumbo hivi. Mnahama kwenye zamu zenu, mnaenda kukaa kwenye utumbo mkubwa na utumbo mdogo, kazi haziendi. Shujaa msalaba inuliwe. Wako watu wanajua kabisa wameitwa kuwa waombaji, lakini na wao wanataka kuwa wahubiri ili wasikike, ili waonekane kwenye runinga. Maana sisi waombaji huwa hatuonekani popote, tuko tu magotini huko tunaugulia, baba, baba rehemu, hakuna netu. Na mtu anasema hivi na mimi jamani, siku moja nikawa tu nahubiri. Sio sehemu yako. Heshimu zamu. Mungu anaheshimu hiyo zamu aliyokupa, usililie zamu za watu wengine. Binti yangu sasa ikabidi afanyiwe upasuaji. Sasa huu upasuaji uliitwa upasuaji mara mbili, kwa sababu si kwanza wamechana tumbo, wamekuta kile kidole tumbo. Sasa kwa sababu akikuwa kwenye sehemu yake kilipoteza nguvu zake, kikawa kinatepeta na hakuna dawa ya kurudisha ule ugumu. Unajua kidole tumbo huwa ni kigumu, Ni kiungo kigumu japo kiko huko ndani. Wakasema hakuna namna, inabidi kidole tumbo kikatwe kwa sababu hakuna namna ya kukifanya tena. Kwa hiyo kikakatwa, akashonwa, akapona, yuko vizuri sasa. Ilikuwa mwaka 2013. Tunazungumzia zamu. Unapoondoka kwenye zamu yako na kwenda kwenye zamu isiyo yako, lazima utasababisha madhara. Lakini watu hawataki kuheshimu zamu zao. Nilikupa siku moja ushuhuda wa mtumishi mmoja mkubwa wa Mungu ambaye yeye amewekwa katika eneo la uinjilisti, ni mhubiri mkubwa wa injili duniani. Mungu akamchukua katika maono, akaenda naye mbinguni. Alipofika kule mbinguni katika yale maono, akamwona mama mmoja mzee mzee hivi wa kanisani kwake. Akamuuliza Bwana Yesu, Bwana, huyu naye yuko mbinguni? Yaani ni mtu ambaye yeye alikuwa anamuona, vijana au Watanzania wanapenda kusema yupo yupo tu. Yaani kama hasomeke, si ndio wanasema kina Bakuza, hasomeki. Mama ambaye hasomeki, akiingia humo kanisani, kajifunika hapo kanga yake au kitenge sio mtandio, anaonekana yupo yupo, hasomeki. Yule mtumishi akaenda kumkuta yule mama, naye ana kiti mbinguni na taji kubwa inang'aa. Yule mchungaji akasema, Bwana Yesu, mimi hapa nataka maelezo. Huyu mama amepataje taji kubwa kuliko ya kwangu? Maana ndio ulikuwa mchezo wenyewe siku hiyo. Taji ya mchungaji yule ni ndogo, alafu hafifu hafifu, haing'ai sana. Taji anayo lakini haing'ai kihivyo. Sasa yule mama ambaye kwake yeye hasomeki yule, ana taji kubwa kuliko yake, taji inang'aa kuliko yake. Mchungaji akachanganyikiwa. Vijana anasema akalewa bila kunywa. Yesu, mimi nataka maelezo, inakuwaje hapa? Bwana Yesu akamwambia, ile mikutano yote unayohubiri watu wakajaa, watu wanaokolewa, mimi nafanya ishara na miujiza, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, viwete wanatembea, Kila aina ya ishara na miujiza na maajabu haya yakosekani kwenye mikutano yako, na hata unapofanya huduma kanisani kwako, ishara na miujiza ni mingi sana. Kwa taarifa yako, anayewezesha zile ishara na miujiza ni huyo mama, ndio huwa anakuombea. Huyu mama ni kama halali, usiku kucha anaugua kwa ajili ya huduma yako. Mchungaji yule akachoka kabisa. Zamu, mama yule amekaa kwenye zamu yake, hakuidharau zamu yake kwamba hajulikani, hakuna jina lake mahali popote linaonyesha anafanya mkutano. Yeye ndo kama hivyo nilivyokuambia, alionekana asomeki, anaingia kimya kimya kanisani, anahudhuria ibada, anaondoka. Watu wakawa wanamdharau. Bwana Yesu akasema, nadhani hii lazima ikomeshwe. Akamchukua yule mchungaji. Yaani hata mchungaji mwenyewe alikuwa hamtilii maanani yule mama. Si unajua kuna wachungaji siku hizi wanakutilia maanani ikiwa unapeleka fungu kubwa la 10.
Au unatoa masadaka makubwa makubwa ndio wanakutilia maanani. Yule ambaye haletagi sadaka kubwa, yule ambaye hana fungu la kumi kubwa, hata akiita jamani mimi nina shida mje mniombee, hakuna anaenda. Muache hizo. Watumishi wa Mungu, muache hizo. Kwa taarifa yenu, wale mnao wadharau kule mnawakuta wana taji kubwa kuliko zenu. Ni kwamba tu mtu asimame kwenye zamu yake. Yule mama akaiheshimu zamu yake, akasema pote la mbali sijulikani, mchungaji hata kunisalimia anisalimii, nimewekwa zamu ya kuwa magotini kwa ajili ya huyu mtumishi. Na Yesu akaenda kumwonyesha yule mtumishi, akamwambia rudi duniani sasa ukabadilike. Shujaa msalaba ainuliwe. Heshimu zamu yako na kuifanya. Katika Yohana 3:16 tunaikuta zamu ya Bwana Yesu. Kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tumesema zamu lazima iheshimiwe na lazima uifanye. Fikiria Yesu hangeifanya ile zamu, leo mimi na wewe tungekuwa wapi? Dunia hii ingekuwa wapi? Tulikuwa tumepotea milele, kwa sababu ni kwa kifo cha msalaba wa Yesu Kristo tu ndipo tumepata kuokolewa, ndipo tumepata kuwa watoto wa Mungu. Ha? Unaposoma Wagalatia sura ya 4, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 7. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Yesu Kristo, mpendwa msikilizaji, alipoheshimu zamu yake ya ukombozi wa mwanadamu na kuifanya, hakuhesabu mateso, hakuhesabu yale maudhi. Unajua kifo cha Yesu jinsi kilivyokuwa, lakini kwa sababu aliheshimu ile zamu na akaifanya pamoja na mateso yote. Wewe sijui kwenye hiyo zamu uliyowekwa una mateso gani, mimi sijui, lakini sijui kama hiyo mateso yanazidi mateso ya Yesu Kristo. Na kikubwa kuhusu mateso ya Yesu Kristo, hakustahili yale mateso. Haleluya! Hakustahili yale mateso. Yeye hajafanya dhambi hata moja, lakini ikabidi ateseke kwa ajili ya dhambi zangu mimi na dhambi zako wewe, akiwa katika zamu yake, akiheshimu ile zamu, akijua kwamba zamu lazima iheshimiwe na yule mhusika na zamu lazima aifanye zamu yake. Tumesema mtu asipoifanya zamu au kitu kisipokuwa katika zamu yake, kuna uharibifu utatokea, kuna matatizo yatatokea, kuna changamoto nyingi ambazo mara nyingi kuzirudisha katika hali ya kawaida inakuwa si rahisi. Yesu akaifanya zamu yake, na matokeo ya Yesu kuiheshimu zamu yake na kuifanya zamu yake, sisi tumepata kuwa wana, tumekuwa watoto wa Mungu, tumekuwa ukoo wa kifalme mteule. Ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10 pale, au ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 tena, unakuta kwamba kwa sababu Yesu aliheshimu zamu yake, sisi tunapata kuwa nani? Kuwa wana wa Mungu. Ha? Yohana 1:12 Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Walimpokeaje? Ni kwa sababu Yesu alisimama katika zamu yake, ni kwa sababu Yesu aliheshimu zamu yake akaifanya. Na hata kule katika Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema Yesu akamnunulia Mungu Watu wa kila taifa, kila rangi, kila lugha, kila kabila. Nao akawafanya kuwa ukuhani wa kifalme, nao wanatawala na kumiliki juu ya nchi. Kwa sababu Yesu aliheshimu zamu yake, akaifanya zamu yake. Tumefanyika sisi kuwa wana wa Mungu. Tumefanyika ukuhani wa kifalme. Tumepewa uwezo wa kumiliki na kutawala juu ya nchi. Ni kwa sababu Yesu aliheshimu zamu yake, akaifanya. Kama hangeheshimu zamu yake na kuifanya, Kwa mfano, alipokuwa kwenye bustani ya Getsemane pale, akiugulia yale mateso, anamwambia baba yake mara tatu, anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Mungu angesema, mwanangu, achana nao hao. Kikombe na kikupite, njoo rudi, rudi mbinguni mwanangu. Rudi mwanangu. Watajiji wenyewe wajaze mbele kwa mbele, walivyokuwa wanafanya dhambi waliwaza nini? Achana nao akina Sabina, wewe achana nao. Je, ingekuwa hivyo leo mimi na wewe tungekuwa wapi? Lakini kwa sababu Yesu aliheshimu zamu yake, kwa sababu Yesu aliifanya zamu yake, aliuponya ulimwengu kwa wote waliomkimbilia, kama mimi nilivyomkimbilia. Ulimwengu huu ulikuwa umepotea, mwanadamu alikuwa amepotea milele. Hapakuwa tena na namna ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu isipokuwa kwa ile zamu ambayo Yesu Kristo alikubali kuiheshimu na kuifanya. Mimi leo nisingekuwa na ubavu wa kujiita mziwanda wa Jehova. Nina ujasiri wa kujiita mziwanda wa Jehova kwa sababu Yesu alisimama katika zamu yake, akaiheshimu, akaifanya ile zamu. Ndio wengine leo tunasema, mimi mziwanda wa Jehova. Wewe, mtu alisimama katika zamu yake, mtu aliheshimu zamu yake, mtu aliifanya zamu yake. Wewe pale ulipo unafanya zamu yako? Unaheshimu zamu yako? Nimekuambia mwanzoni mwa kipindi kwamba kuheshimu zamu kuna faida na kuifanya, lakini kutoifanya zamu kuna hasara pia. Tunaposoma katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza, Injili ya Luka sura ya kwanza, ukisoma mstari wa 5 mpaka wa 14, unakutana na habari ya kuhani aliyeitwa Zakaria. Biblia inamwelezea Zakaria kuwa alikuwa ni mzee sana, alafu ana mke wake aliyeitwa Elisabeti. Na wote, yani na huyo Elisabeti naye ni mkongwe, ni mwanamke mkongwe, na hawana mtoto, yani mpaka wanazeeka hawajapata mtoto. Na huyo Elisabeti ni shangazi yake Mariamu aliyemzaa Yesu. Kwa hiyo unaweza ukasema Elisabeti mke wa Zakaria ni nani? Ni bibi yake Yesu. Bwana Master naye ana bibi. Shujaa msalaba inuliwe. Aliitwa Elisabeti. Sasa Biblia inasema katika Luka 1 hiyo mstari wa 5 mpaka wa 14 kwamba Zakaria alipokuwa katika zamu yake ya ukuhani hekaluni, alipokuwa akiifanya zamu yake ya ukuhani hekaluni, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, sala zako na dua zako zimesikiwa, unaenda kupata mtoto wa kiume, utamwita jina lake Yohana. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Na Yohana huyu tunajua kwamba ndo Yohana Mbatizaji. Ndugu zangu kule Afrika ya Kusini wanasema Johannes Mkolobesi, yani Yohana Mbatizaji. Sasa huyu Zakaria siku zote malaika hakumtokea kumpa majibu ya maombi yake ya muda mrefu, yani mpaka amezeka, Elisabeti amekuwa mkongwe. Biblia inasema ni mpaka alipokuwa akifanya zamu yake ya ukuhani hekaluni, ndipo Mungu anamtuma malaika kumletea majibu. Nje ya zamu, Zakaria hakupokea muujiza. Alipokuwa katika zamu sasa, akifanya zamu yake, ndipo anapokea majibu, tena muujiza mkubwa.
ambapo walishakata tamaa ya kupata mtoto, ndipo anapewa mtoto ambaye ukisoma hiyo Yohana ukisoma hiyo Luka 1 mstari wa 5 mpaka wa 14, malaika yule aliendelea kumwambia Zakaria kwamba huyo mtoto atasababisha shangwe katika maisha yake, maana maisha yake yote mpaka anazeeka amekuwa mtu wa huzuni. Kwa hiyo Yohana anakuja kusababisha shangwe. Lakini kinachosababisha shangwe katika maisha ya Zakaria hatimaye na Elisabeti ni nini? Zakaria aliheshimu zamu yake na kuifanya. Na alipokuwa akiifanya ile zamu, ndipo Mungu anamletea majibu ya maombi yake ya muda mrefu. Shujaa msalaba inuliwe. Yamkini una maombi yako ya muda mrefu, kuna hoja umeipeleka mbele za Mungu muda mrefu, labda unaendelea kumkumbusha, una hitaji lako la siku nyingi. Swali, Mungu atakukuta katika zamu? Umeheshimu zamu yako? Hakuna kitu na hakuna mtu ambaye hana zamu. Zamu ziheshimiwe na watu wafanye zamu zao. Tunajifunza kwa Zakaria, alipokuwa akifanya zamu yake amepokea muujiza wake. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nimekwambia kuheshimu zamu kuna faida, kuifanya zamu kuna faida. Tumeona mfano wa Yesu Kristo na mfano wa Zakaria. Rais wangu mpendwa sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameheshimu zamu na kuifanya, yeye kama lango la nchi, yeye kama lango la taifa la Tanzania. Akasimama katika zamu yake. COVID-19 ilipoitishia maisha ya Watanzania, akaifanya zamu yake, akachukua Tanzania kama taifa, akawachukua Watanzania, akaichukua Tanzania kama nchi, akaikabidhi kwa Mungu Bwana wa majeshi. Akasema, Bwana, Tanzania hii hapa, Watanzania hawa hapa, ninawakabidhi kwako. Zamu. Alipoifanya hiyo zamu, Tanzania leo imekuwa ni muujiza, imekuwa ni gumzo la dunia kwamba wameponaje hawa. Kuna watu nimewashangaa jana, walitoka nchi fulani huko. Kama umefuatilia vyombo vya habari utajua tu. Wametoka nchi fulani huko, wamekuja nchini kwetu, wamevaa barakoa, wakajiunga na kusanyiko kubwa la Watanzania. Wao wamevaa barakoa. Nikajiuliza, sasa barakoa hizi wanajikinga na nini? Au wanamkinga nani? Kwa sababu sisi hatuna hiyo kitu. Shujaa msalaba ainuliwe. Wamekuja wamevaa barakoa kwenye kusanyiko kubwa la Watanzania. Mmoja wao kiongozi wao akajishtukia akavua barakoa. Maana nadhani swali la msingi hapa, alimvalia barakoa nani? Anajikinga yeye kutokana na nini? Anawakinga Watanzania kutokana na nini? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Iko hivi, Rais Magufuli alisimama katika zamu, akaifanya zamu kama baba wa Watanzania wote, hataki kuwapoteza watoto wake, akawafikisha mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, akasema nilindie Watanzania, waponye Watanzania wangu, iponye nchi yangu, na Mungu akafanya. Nakwambia hivi, kuheshimu zamu na kuifanya zamu kunaleta faida. Hakujali maneno, kashfa nyingi zilizokuwa zikiendelea. Wale wale waliokuwa wakimkashifu kwamba anajitia kumtegemea Mungu, leo wanamuuliza siri yako ni nini Tanzania kuathirika na COVID-19? Siri yake aliheshimu zamu akaifanya. Ndio maana leo sisi wa Tanzania tumepata hata na shahada za huko kwenye ugaibuni kwamba tunaitwa ni nchi ambayo iko salama kusafiri. Shujaa msalaba inuliwe. Kutenda zamu na kuiheshimu kuna faida. Lakini sasa tutaenda kuangalia hasara za kutotenda zamu, za kutoheshimu zamu. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 11, Samueli wa pili sura ya 11, unakutana na habari ya mfalme Daudi. Ule mstari wa kwanza unaanza kwa kusema, mstari wa kwanza wa Samueli wa pili sura ya 11 unaanza kwa kusema, ikawa mwanzo wa mwaka, hapo wafalme walipotoka kwenda vitani, Daudi akatuma majeshi yake pamoja na Yoabu, lakini yeye mwenyewe akabaki Yerusalemu.
Kwa nini Biblia inaandika habari za yeye mwenyewe? Yaani Daudi mwenyewe akabaki Yerusalemu. Daudi anakuwa mwenyewe kwa sababu kama mfalme alipaswa kwenda vitani. Utaratibu wa siku zile wafalme ndo walienda vitani wakaongoza majeshi ya nchi zao, majeshi ya mataifa yao. Ndio maana Biblia inaandika pale kwamba lakini Daudi mwenyewe alibaki Yerusalemu. Kwa Daudi hakuheshimu zamu yake kama kiongozi wa vita. Hakuheshimu zamu yake, hakuifanya zamu yake, akabaki Yerusalemu, akasakizia majeshi yake yaende kwenye uwanja wa vita. Matokeo yake Biblia inasema alilala kitandani. Akalala akachoka, kitanda kinachosha. Akalala akachoka, akaamua kutembea kwenye dari ya jumba la kifalme, mnaita balcony. Akatembea kwenye dari ya jumba la kifalme. Katika kutembea kule, anaangalia huko nje, uswazi kule, akaona mwanamke anaoga. Utajiuliza alimwonaje mwanamke anaoga? Wewe hujui mabafu ya uswazi? Mabafu ya uswazi yale ambayo kama mvua inanyesha huna haja kwenda na ndoo ya maji. Wewe unaenda tu na sabuni yako. Wakati mvua inaponyesha unaenda tu na sabuni yako, unajipaka sabuni huku Mungu akikusuuza juu kwa juu. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Hayo ndo mabafu ya uswazi. Sasa ndio yule mwanamke alikuwa kwenye bafu la uswazi. Ndio maana Daudi aliweza kumuona kutoka kwenye dari ya jumba la kifalme. Na yule mwanamke Daudi akaagiza watumishi wake waende wakamlete. Soma hiyo Wafalme Samueli wa pili yote ya sura ya 11. Unajua hii habari vizuri kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia. Lakini kwa wewe ambaye Biblia kwako ni kituo cha polisi, unaenda tu ukienda kutoa ushahidi. Sasa tutakumegea kidogo kilichoendelea. Daudi akamchukua yule mwanamke, na alikuwa ni mke wa Uria. Uria ni mmoja wa askari katika jeshi la nani? La Israeli huko vitani walikoenda. Daudi akamchukua, akalala naye. Mama yule akapata mimba. Daudi alipojua kwamba yule mwanamke amepata mimba, akaona sasa hili wanasema vijana limebumbuluka, nitaweka sura wapi? Akamwagizia Uria kwamba arudi kutoka vitani. Uria akarudi, si mfalme kasema. Uria akarudi kutoka vitani. Biblia inasema Daudi akamnywesha mvinyo nyingi alewe, akampa vyakula akala. Alipoona amelewa, Daudi akamwambia Uria, nenda ukalale nyumbani kwako. Mahesabu ya Daudi ni kwamba Uria atakapokwenda kulala nyumbani kwake akaondoka kurudi vitani, itaonekana mimba yule mama ni ya Uria mume wake. Daudi akafikiri amejiponya. Uria akili yake timamu, yuko zamu ndugu. Yaani hapa kulikuwa na kambi mbili, kambi ya mfalme Daudi ambayo haijui kuheshimu zamu wala kuifanya, kambi nyingine ya Uria ambaye anaheshimu zamu yake, kwamba yeye wakati ule ni askari yuko vitani, hapasi kulala nyumbani. Uria ametoka pale mbele ya mfalme Daudi, Biblia inasema akalala mlangoni kwa mfalme, hakwenda nyumbani kwake. Kumekucha asubuhi, watumishi wa Daudi wanamwambia mzee, hivi unajua Uria kwenda kulala nyumbani kwake, yuko hapo kwenye ngazi zako anakoroma hapo, kalala hapo hapo. Hebu mwiteni. Akaitwa. Mfalme Daudi amekasirika, anamwambia wewe, si nimekupa ruhusa kwenda kulala nyumbani? Uria akasema uishi milele mfalme, kama aishivyo Mungu. Saa hizi majeshi ya Israeli na sanduku la agano la Bwana liko katika uwanda na uwanja wa vita nje likipigwa baridi. Mimi nadirikije kwenda kulala nyumbani na mke wangu wakati majeshi ya Israeli yako kwenye uwanja wa vita na sanduku la agano la Bwana liko kwenye huo uwanja? Mimi nadirikije kwenda kulala nyumbani na mke wangu? Huyo ni mtu anajitambua, wanasema vijana, anaiheshimu zamu, anaifanya zamu yake. Anaongea na mfalme Daudi ambaye haheshimu zamu wala hafanyi zamu. Daudi akajua hapa amekamatika, amekamatika vizuri. Anamfanyaje Uria? Uria anaheshimu zamu yake, hakuna cha kwenda kulala nyumbani. Yeye zamu yake saizi ni askari, yuko vitani. Akamwachia akarudi.
Lakini Daudi bado anawaza atafunikaje dhambi ile. Kumbe alichokuwa anafanya ni kufunika moto kwa kutumia magazeti. Hivi moto umewashwa hivi unawaka, unachukua gazeti unafunika, unazima au ndo unazidi kuuwasha? Daudi akaamua, akaandika barua, akampa yeye mwenyewe Uria, akamwambia hii barua nenda kampe yule Yoabu anayeongoza vita. Uria hili na hili hana. Akaipeleka barua. Kumbe ile barua Mfalme Daudi anaagiza, anasema huyo Uria huyo huko uvitani kwenye mapambano awekwe mstari wa mbele pale ambapo vita ni kali ili auawe. Na ikawa hivyo. Ikawa hivyo, Uria akauawa vitani. Daudi akafikiri amejiponya. Neno la Bwana likamjia nabii Nathan, akaenda akamwambia mfalme, uishi milele. Ehe. Kulikuwa na mtu mmoja tajiri, mwingine maskini. Tajiri ana kondoo wengi sana. Yule maskini alikuwa na kondoo mmoja tu aliyelala kifuani pake, lakini yule tajiri akadiriki kumwendea yule maskini akamwambia, naomba huyo kondoo wako nikamchinje, nimepata mgeni. Sasa unawaza nini juu ya hili mfalme? Daudi haraka haraka akasema, huyo mtu imempasa kufa. Mtu ana kondoo wengi, anaendaje kuchukua kondoo mmoja wa maskini? Nabii akasema, huyo mtu ni wewe. Wewe una wake wangapi? Unajua Daudi alikuwa na wake wangapi? Sio 1000 huko na masuria juu. Wewe una wake wengi. Umeenda kuchukua mke wa Uria. Uria na mke mmoja, umemchukua na Uria mwenyewe umemuua. Kwa hiyo wewe imekupasa kufa. Zamu ndugu, usipoheshimu zamu kuna madhara makubwa. Usipoifanya zamu yako kuna madhara makubwa. Angalia madhara yaliyotokea kwa sababu tu Mfalme Daudi hakuifanya zamu yake ya kwenda vitani, hakuheshimu zamu yake, akapata na muda wa shetani kumwingia kuchukua mke wa mtu, mpaka mwanamke anapata mimba, anamuua mume wake. Yaani dhambi juu ya dhambi. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Soma utamaliza mwenyewe nini kiliendelea baada ya nabii yule kuongea na Daudi maneno haya. Ukienda katika Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17, yote ile ni habari ya vita kati ya majeshi ya Israeli na majeshi ya Wafilisti. Vita ambayo kwa siku 40 haikupiganwa kabisa. Wamepanga majeshi, wamekaa. Kilichotokea, Wafilisti wana shujaa wao aliyeitwa Goliati, lijitu. Goliati anatoka upande wao wa Wafilisti, anaelekea kwenye kambi ya wana wa Israeli, anawatukana we, alafu anasema nichagulieni mtu, nichagulieni mtu apigane na mimi. Hapa hakuna cha jeshi hili na jeshi hili kupigana. Upande wa Filisti mimi ndio shujaa wao, na upande wenu Israeli nichagulieni mtu apigane na mimi. Huyo mtu akiniua mimi, basi Wafilisti watakuwa watumwa wenu ninyi, lakini mimi nikimuua huyo mtu, basi Waisraeli wote mtakuwa watumwa wa Wafilisti. Akawa anatukana, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nichagulieni mtu, nichagulieni mtu. Maana akicheki kule kwenye majeshi ya Israeli haoni hata wakufanana naye, haoni jitu kama yeye. Kwa hiyo akawa anawacheka na watukana. Biblia inasema akafanya hivyo kwa muda wa siku 40, na ni mara mbili kwa siku. Biblia imeandika anatoka asubuhi anatukana, anawatisha, anatoka na jioni anaenda na watukana. Swali, Mfalme Sauli akiwa pale, yeye kama jemedari wa ile vita, jemedari wa majeshi yake, zamu yake aliijua? Haleluya. Wafilisti wamekaa kule, wao hawana habari hata kama wako vitani, kwa sababu wameshajivunia Goliati. Wao wanacheza karata, nadhani wakuwa wanacheza karata, wanaulizana vipi Arsenal na Man U imekuwaje? Vipi Mbwana Samatta huko? Ndio wanaambiana bwana Mbwana Samatta sasa hivi ameibukia kwingine.
Licha ya kucheza mpira, Mbwana Samatta amefungua kampuni yake. Amefungua kampuni yake ya fedha inaitwa Sama Pay. Kwa unaweza ukafanya miamala kupitia Sama Pay, yani Samatta Pay hiyo nikwambie. Yaani wanabadilishana tu habari za mpira na nini, hawana wasiwasi, wanajivunia nani? Goliati. Shujaa msalaba inuliwe. Na huku Israeli kinyume sasa, Biblia inasemaje? Yule Goliati alipotokea akaanza kutukana na kuwatisha Israeli, wote walifadhaika na kukimbia, wanakimbilia kwenye mahema. Biblia inaposema Israeli wote ni pamoja na mfalme Sauli. Haleluya. Sauli na yeye anakimbilia hemani. Sauli anayetakiwa kutoa amri kwa ajili ya vita anakimbilia kwenye hema. Nimekuambia hivi, usipoheshimu zamu yako na kuifanya kuna madhara. Kwa muda wa siku 40 taifa la Israeli linabugia matusi ya Goliath asiyetahiriwa, kwa sababu kuna mtu hajui zamu yake. Mtu hajui zamu yake. Shujaa msalaba inuliwe. Ni mpaka mzee Yese Yerusalemu kule anamtuma Daudi, katoto kadogo kamwisho, aende vitani, ndo alienda kumaliza hayo mambo. Wewe soma Samueli wa kwanza sura hiyo ya 17 yote. Hasara sasa ya kutoheshimu zamu na kuifanya. Sauli hakuheshimu zamu na kuifanya kama mfalme na kama kiongozi wa vita. Maneno aliyotakiwa kusema Sauli au hatua alizotakiwa kufanya Sauli zilikuja kuchukuliwa na Daudi, kwa sababu Daudi ndio aliyekuja kumwambia mfalme asizimie moyo mtu yeyote kwa sababu ya Mfilisti asiyetahiriwa. Sisi tuko kwenye agano, asiyetahiriwa hawezi kututukana wana wa Israeli, wala hawezi kumtukana Mungu wetu. Maneno haya alipaswa kusema nani? Sauli. Lakini kwa sababu Sauli hakuheshimu zamu yake, akasahau mpaka na agano alilonalo na Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Nina ujumbe kwa Watanzania: kuheshimu zamu zetu na kuzifanya. Kila Mtanzania ana zamu ya kuilinda hii nchi, kulinda rasilimali zetu, kuwalinda Watanzania, kulinda uhai na maisha ya Watanzania. Hiyo ni zamu yetu Watanzania. Hakuna mtu atakayetoka nje aje atulindie nchi. Hakuna mtu atakayetoka nje aje atulindie rasilimali zetu. Hakuna mtu atakayekuja kutoka nje atulindie amani yetu. Ninatoa wito, Taa ya Miguu inatoa wito kwa kila Mtanzania kujijua yuko zamu, aiheshimu hiyo zamu na aifanye hiyo zamu ya kuilinda nchi, kulilinda taifa dhidi ya uadui wowote, dhidi ya mashambulizi yoyote, dhidi ya matukano yoyote. Nchi ilindwe kwa gharama zote. Ni kazi na nizamu ya kila Mtanzania. Tuifanye hiyo zamu, ndugu zangu. Wako watu wanaondoka kwenye zamu. Nimekuambia kuna hasara za kutoiheshimu zamu. Wako watu wanafikiri leo wanaweza wakatumiwa na watu wa nje na wengine wa humu ndani, wanafanya kinyume, wanaleta mashambulizi. Hawataki kuilinda hii nchi, wanataka kuona hii nchi ikimwaga damu, wanataka kuona utajiri wa nchi hii wakipewa watu wengine, wanataka kuona utajiri wa nchi yetu, rasilimali zetu zikitumika kwa faida ya watu wasiokuwa Watanzania. Watanzania, kila mtu yuko zamu, kila mtu asimame zamu kuilinda nchi, kutetea usalama wa nchi, kutetea rasilimali za nchi, kuitetea amani ya nchi. Ni tunu kubwa. Kila mtu anayo hiyo zamu, kila Mtanzania anayo hiyo zamu. Taa ya Miguu inatoa wito kwa Watanzania kuiheshimu zamu na kuifanya zamu ya kuilinda nchi, kulilinda taifa na rasilimali zake, kulinda usalama wa raia wa Tanzania. Badala ya kuwa maadui wa Tanzania, muwe katika zamu. Mimi niwe katika zamu kuhakikisha ulinzi wa nchi yetu, usalama wa nchi yetu, amani ya nchi yetu, usalama wa rasilimali zetu, usalama wa uchumi wetu, ulinzi katika vyanzo vyetu vya uchumi, ulinzi katika miradi yetu ya uchumi, miradi yote ya taifa ilindwe. Nani atalinda? Ni Mtanzania anatakiwa kuiheshimu hiyo zamu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo linalosema heshimu zamu yako na kuifanya. Hiki ni kipindi cha Taa ya Miguu. Kipindi hiki Kuratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, ambako tunakualika kila siku ya Jumapili kwa ajili ya mafundisho mubashara ya taa ya miguu na pia kwa ajili ya kujibu maswali ya kibibilia papo kwa papo, na pia tunafanya huduma ya kufundishana namna ya kujisimamia katika maombi. Watanzania mnapenda mno kuombewa. Kuna watu wamejigeuza mradi wa watumishi wao, kazi yao kuombewa. We kwa nini usijiombee? Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tumepewa utume wa kuwafundisha watu namna ya kujisimamia katika maombi. Najua hapo tayari kuna watumishi hawanipendi. Mimi nasema endeleeni kunichukia ili Mungu apeleke kwenu magonjwa ambayo yangenikuta. Si ndivyo Mungu anavyoahidi kwenye Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15, nitahamisha magonjwa kutoka kwako na kuwapelekea wanaokuchukia. Kwa wewe nichukie tu, lakini kweli itabaki pale. Na najua wengi hapo wanachukia kwa sababu wanawageuza watu kuwa mradi wa kuwaombea ili wawatoze pesa. Halo? Yesu hakutoza pesa ili kuombea watu. Mtu akishaombewa akapona, ye mwenyewe Mungu atamgusa, atamwambia peleka sadaka. Sio wewe unaanza kulazimisha watu, lete sadaka ndio nikuombee. Sasa Mispa tunafundisha watu namna ya kujisimamia katika maombi. Ni siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Usikose kila Jumapili. Na kipindi hiki huwa kinasikika kama unavyokisikia kupitia studio za Okoa FM Radio 106.3, radio inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa saa 4 mpaka saa 5 usiku kwa siku hizo hizo. Ukihitaji maombezi, unaumwa, unahitaji kufunguliwa, basi utampigia mtumishi wa Mungu Akwilina Mheza nambari 0656 250 899 au 0767 330 388. Usimtumie message, mpigie. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni mimi Sabina Geleja na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu.